Naam, asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini.
Waalaikum salam. Hali
Mzuri tu, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Mzee Kijana, napatikana Pemba Pwani.
Naam, asante, karibu kutoka hapo.
Haya, ni hivi kaka,
Ndio,
kwamba hili swali ninalotaka kuuliza, yani kwamba limenitokea mimi mwenyewe.
ndio,
Unaona, mimi hapa nina mke,
ndio,
baada ya mke mimi nikitaka kuongeza mke, unaona, kwa hiyo mke wangu amekusanya kila kitu, ameondoka, ameelekea mwao, unaona.
ndio, ndio, ndio,
Alafu isitoshe kwamba yeye anasema kwamba mimi nimemwacha, unaona.
ndio, ndio,
Ehe. Ila nikaenda kwa wazazi wake nikawaelekeza kwamba mimi huyu hapa sijamwacha. Kwa maana hiyo wao wazazi wake hawajachukua uamuzi wote wa kumrudisha yule mke ili arudi kwetu, unaona.
ndio, ndio.
Sasa basi naomba nimuulize shehe ni hivi kwamba hapo inabidi nipeleke huduma au, lakini kwa sababu amehama yeye mwenyewe, kwa sababu mimi nataka kuongeza mke mwingine, yeye ndo amehama. Je, hapo inabidi nipeleke huduma au inakuwaje?
Naam, asante, tumekupata.
Sawa.
Naam, mwalimu.
Ndio, lakini kwanza inatakiwa achukue hatua, hatua za kisheria za kudai mke wake arudishwe.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hali fulani unaweza ukawashtaki hata hao wazazi, kwa sababu wanakaa na mke wa mtu. Unajua haya mambo ya kuoneana haya ndio tunachukua mambo yetu ya kimila tunayaleta kwenye dini.
Kwenye dini. Naam, naam.
Mtoto unapomwozesha juu ya mambo yake ya ndoa, huna amri naye na huruhusiwi kukaa naye bila ya taarifa ya mume wake.
Naam.
Hivi ndivyo ilivyo. Hata kama huyo mume uliyemwozesha ni binamu yako. Bibi Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuruhusiwa kwenda kwa baba yake, na wakati nyumba anayoishi aliitafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtafutia akamwambia ishi hapa, lakini aliambiwa huyo asitoke hapa bila ruhusa yako.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Hata kama mimi nimeumwa, lazima apate ruhusa ya mume.
Ndio.
Wewe nani? Mumeo, mwanao ametoroka kwa mume wake, anakuja kwako, unampokea, dhambi mnashirikiana. Inasema mwanamke yote anayetoka nyumbani kwake kwa mume wake bila ya ruhusa na mume wake ya mumewe, anapewa laana na malaika wote baina samawati wal ardhi, na mtu yeyote anayemsaidia makazi, chakula au anayemfanya aendelee kuwa huru katika hali hiyo, naye anashiriki laana hizo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwanza anatakiwa sio kupeleka huduma, aende akafungue mashtaka ya kudai mke wake arudishiwe nyumbani.
Ndio.
Hiyo ndio mimi ningemshauri hivyo, kwa sababu ni mambo ambayo tunaoneana haya kwa muda mrefu, ambapo watu wanavuruga vuruga mambo ya kidini.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaenda ukashtaki kwamba mke wako ametoroka au ametoroka na wazazi wake wanakaa naye tu bila ya kuhoji chochote.
Naam.
Kwa hiyo nadhani kupeleka kumhudumia mke wako kwa makubaliano gani? Kwa sababu ameondoka nyumbani, anapataje huduma?
Naam. Ndio.
Sasa ametoroka nyumbani, wewe make wewe kisheria wewe hujui alipo.
Ametoroka bila ya ridhaa yako. Ah. Ndio.
Kwa hiyo kama unaendelea kumhudumia akiwa kule aliko, maana yake unaunga mkono kuwepo kwake kule.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wewe sio kwamba upeleke huduma, wewe nenda kachukue mke wako kwa namna yoyote ya kisheria.